Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU imefanya uchunguzi kwa kipindi cha miezi mitatu kuanzia mwezi Januari mpaka mwezi Machi 2019 na kubaini uwepo wa rushwa uliopelekea hasara kwa serikali zaidi ya bilioni 11. Kampuni ya Otelo Business Corporation Limited OBC kupitia kwa mkurugenzi wake Bwana Isaya Mollel imekutwa na tuhuma mbalimbali ikiwemo kujihusisha na rushwa pamoja na vitendo vya kukwepa kulipa kodi. Mapema leo hii TAKUKURU imezungumza na vyombo vya habari na kueleza kwamba Otelo Business Corporation Limited OBC imekuwa ikiwaonga maafisa mbalimbali wa serikali kwa lengo kuwafanya wawe watetezi wao katika mgogoro wa matumizi mseto katika pori la Tengefu la Loliondo.
Yakiwa katika hatua mbalimbali. Pia katika kipindi hicho mashauri matatu yamekwisha na tumeshinda yote. Ufuatiliaji wa fedha za umma kwenye miradi ya maendeleo. TAKUKURU mkoa wa Arusha katika kipindi tajwa imefanya ufuatiliaji wa matumizi ya fedha za umma katika miradi miwili ambayo serikali imewekeza fedha kiasi cha milioni 844. Miradi iliyofuatiliwa ni hii ifuatayo: mradi wa maji katika kijiji cha Malambo, yaani ujenzi wa tenki la maji, manywesheo ya mifugo na utandazaji wa mabomba wenye thamani ya milioni 634. Mradi huo uko katika hatua ya utekelezaji na hadi sasa milioni 343 imeshalipwa kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huo. Mradi mwingine wa ukarabati wa miundombinu ya barabara za Waso Sakala Loliondo, Olmesuit na Olorieni wenye thamani ya milioni 210. Mradi huo uko katika hatua ya utekelezaji na hadi sasa milioni 53 imeshalipwa katika utekelezaji wa mradi huo. Elimu kwa umma. TAKUKURU mkoa wa Arusha umeendelea kufanya jitihada katika kuelimisha umma katika uelewa mpana wa dhana ya rushwa na pia kuwakumbusha wajibu wao katika mapambano dhidi ya rushwa.
TAKUKURU imethibitisha kukamatwa kwa mkurugenzi wa kampuni hiyo Bwana Isaya Mollel na washirika wake walioshirikiana kutenda makosa hayo, na itaendelea kuwakamata wengine watakaobainika kuhusika na kuwafikisha mahakamani. Na kusiendelea kusubscribe YouTube channel yetu Kismaty TV, Instagram Kismaty TV. Jina langu ni Flora Lugongo.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.